Mzee wangu, Rama mimi najua ni mdogo wangu na niliamua kumtoa hapa nyumbani na kwenda kuishi naye kule kwangu kwa dhamira moja tu, ili aweze kuepukana na haya masuala ya hapa nyumbani.
Ndio.
Lakini kila kukicha amekuwa ni wakuja kunigongea na kuniomba pesa, na aliyakuwa ye mwenyewe ni mtoto wa kiume anatakiwa apambane. Kiukweli hilo swala mimi linanichosha mzee wangu.
Kanu, ukimpa mtu samaki atakula siku hii moja, lakini ukimfundisha kuvua atakula miaka yake yote.
Una maana gani?
Sawa. Unajua sasa hivi ni mtu wa serikali na kuna watu wengi sana unafahamiana nao, ushakuwa maarufu. Kuna sehemu mbalimbali za kazi ambazo wewe unazifahamu. Yule ukimchukua yule, ukimpeleka katika ofisi yoyote akafanye kazi, anafanya kazi. Na hicho sasa ndio ambacho kinachokusumbua wewe, na usipofanya hivyo kila siku atakuwa anakuomba hela.
Unajua mzee wangu, na ndio maana nikaamua kuja kwako hapa ili niweze kukuelezea hizi changamoto ambazo nazokutana nazo pale nyumbani.
Ukimbilia hapo wala hujakosea, sehemu sahihi kabisa. Ninachokuomba fanya hivyo, utakuja kuniambia mimi hapa.
Je, kwa unavyodhani Rama ataweza kweli kutembea na mazingira yangu yale ya ofisi au ataenda kuniharibia mimi kule?
Kukuharibia hawezi kukuharibia kwa sababu yeye mwenyewe ana kiu, hataki wewe kukusumbua. Naomba ufanye hivyo.
Basi sawa, ila endapo lolote likatokea mzee wangu, ili utawajibika katika hili.